Mpangilio mzuri wa kusimamia timu zetu, utulivu katika vilabu unatengeneza mazingira mazuri ya kukua kwa michezo na kwa hapa kukua kwa soka kwa nchi nzima. Juzi nilikuwa naongea na Engineer Hersi, nikamwambia najua nitapata nafasi mahali nitasema, lakini nataka nikwambie mnachokifanya mnasaidia safari ya mageuzi ya usimamizi wa michezo nchini. Tunaanza kuondoka kwenye kuona michezo ni uhuni, michezo ni ubabaishaji, michezo ni utapeli, michezo ni uzinguaji. Tunakwenda kwenye michezo ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni heshima, michezo ni uchumi. Hilo haliwezi kupatikana kama kuna mchezaji kasajiliwa, kadhurumiwa, kafukuzwa, kafanya nini. Yaani vitu vya kiuni kiuni tu, mnatoka mmeenda huku kwa mganga, kwa nini? Michezo haiko hivyo duniani. Michezo sasa hivi kwa lugha ya Kikinga is pure science. Pure science. And I can see science kwenye klabu ya Yanga. Hongereni sana. Naomba muendelee kufanya hivyo, kwa sababu mkifanya hivyo na wengine wataiga jambo jema. Binadamu huwa tunaiga mambo mema. Kwa hivyo endeleeni kuonesha njia. Siku moja natamani, najua mpaka sasa hivi mko kwenye asilimia nyingi ukifananisha uendeshaji wa Manchester United, Arsenal, Liverpool, sijui wapi. Mmeshafika mahali fulani mnasogea, lakini natamani siku moja vilabu vya Tanzania ikiwezekana vikiongozwa na Yanga, mtu akifika akiona utaratibu wa uendeshaji wa timu kwenye Manchester United, kwenye Arsenal, kwenye Liverpool, kwenye Manchester City na zingine zote, asione tofauti, aone ni kitu kimoja. Na hili jambo linafanyeje? Linawezekana. Nimebahatika kupitishwa kidogo kwenye mpango wa Yanga, kidogo nimeonjeshwa kidogo. Najua Engineer Hersi kuna siku utanipitisha kwa uzuri zaidi. Kwa kweli nimeona mmejipanga. Hongereni sana sana sana. Niliahidi kuzungumza kwa kifupi, bahati mbaya tuna mkutano mwingine hapo ghorofa ya kwanza na tuko na waziri mkuu. Nitakuomba Mheshimiwa Rais, baada ya salamu zangu nitakimbia, lakini jioni leo pale the Superdome Masaki tunatoa tuzo za wanamichezo. Mimi sijui kina nani watapata, lakini inawezekana wananchi wakawemo. Ni moja ya matukio makubwa ambayo wizara tunayafanya kutambua mchango wa wanamichezo katika michezo. Naomba tuendelee kushirikiana, kwa sababu wakati nyinyi mnasogea mbele na sisi upande wa serikali tunataka tusiwe nyuma. Twende pamoja na hatuna sababu ya kushindwa. Kama mawaziri tunao, Mheshimiwa Mkuchika yuko hapa, waheshimiwa wabunge tunao, wengi wako hapa. Kwa nini tukwame? Hatuna sababu ya kukwama. Na sisi siku zote tutakuwa pamoja na nyinyi, iwe jua iwe mvua. Nachowaomba, amekisema kidogo Mheshimiwa Waziri, tujitahidi sana kuepuka migogoro. Najua nazungumza kwenye klabu ambayo haina migogoro,